Yeah, hello guys, hii hapa ni herikeymedia na naongea hapa kwenye mic ni The Manchester Boy au unaweza ukaniita Alan Sunshine. Na leo tuko na msanii wa kike ambaye anafanya kazi zake vizuri. Labda unaweza kujiuliza anafanyaje kazi zake vizuri. Utakwenda kufahamu yote hapa. Na kushauri tu uweze kusubscribe channel yetu kama ulikuwa bado hujafanya hivyo, kwa sababu hiyo ndio push yetu. Kitu ambacho tunakuomba wewe ni hiyo support tu. Na ngoja kwanza tusalimiane, tufahamiane, afu mengine yatafuata. Dada, mambo vipi?
Poa.
Vipi kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina, jina langu la kizalikiwa naitwa Teresa Gilbert, jina langu la kazi naitwa Madam Teddy.
Madam Teddy. Kwa hiyo ulifupisha tu hakutaka kwenda mbali.
Amna.
Na okay.
Shit.
Na tulitaka kufahamu background yako ya mziki, yani ulianza mziki lini na nini kilifanya mpaka kuingia kwenye mziki? Maana unaweza kuwa unapenda mziki usiufanye, ukawa tu unaishia kuusikiliza. Sasa wewe uliupenda mpaka ukaufanya. Nini kilikuvutia sana?
Aya, poa, umeuliza vizuri. Mziki wangu nimeuanza 2019. Sema tu mtu anapokuja kutoboa, yani anachukua muda kidogo. Yeah. Ila kuna kipindi cha nyuma hapo nilikuwa nipo tu, yani nikijisikia tu kuna mara naanza imba nikajisikia ya hapa na kipaji cha kuimba nitaimba. Sasa kuna msanii mmoja Bakora Boy alinipenda sana kwenye kazi yangu, akaona gisi ninavyoimba akasema nitakusimamia kwenye mambo yako. Nikasema okay, poa, haina shida. Akaanza nifunza ni hivi na hivi, ni hivi na hivi, ila bahati mbaya Mungu kamchukua, ndo nikabaki peke yangu, ndo najiendesha kihivyo.
Umesema kwamba alikuona akakupenda, yani alikuonea wapi mpaka akakupenda mpaka akaamua kufanya kazi na wewe?
Yaani kuna siku, kuna sehemu alikuwa amefika pale nyumbani kwetu. Yaani pale nyumbani kwetu waga kuna kanjia fulani hivi, akaniona pale akakuta naimba imba ya. Jioni kafika kaja pale akasema, dada, nimefurahi na kuimba kwako, ndo napenda nifanye nawe kazi. Nikasema okay, poa, haina shida, tufanye kazi. Akamwomba mamangu pale, akamwambia nimempenda huyu dada, napenda nifanye naye kazi. Mamangu akakubali, ndo akanianzia sasa mazoezi kila siku, asubuhi, mchana, jioni, hivyo na hivyo na hivyo.
Na ilikuwa ni mwaka gani hicho kipindi hayo mambo yanatokea?
Hayo mambo ni hiyo hivyo 2019. Huo mwaka hivyo.
Alafu inaonekana mzazi wako ni mwelewa, kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye anaweza kaenda kwa mzazi wake kumwambia mruhusu kufanya mziki, tofauti labda na kwaya, lakini hizi zingine da, mzazi wako ni mwelewa sana.
Mama wangu ni mwelewa sana tena sana. Ya kuna wazazi wengine wanafikiria labda mtoto akiimba ndo yani anakuwa kama ndo hayupo sawa, kama ndo wanasemaga wabembe kiaje hapa, lakini mamangu ni mwelewa. Sio kila mtu ambaye anaimba eti hayupo vizuri, sijui ni malaya, sijui ni nini, amna. Kuna mtu anaimba afu anajielewa na anajua nafanya hii kazi na malengo yangu fulani. Yeah.
Na alivyokuruhusu alikupa usia gani kwenye sehemu ambapo unaenda kufanya? Maana hii kazi ni hatari sana.
Alivyoniruhusu aliniambia tu mtu aga anajichunga peke yake, hata nikwambie hivi na wewe kama ukujichunga ni sasa na bure tu, ila ndo nikaona ni kweli. Kama mimi kwa upande wangu mtu akiniambia kitu afu kile kitu mimi sikipendi, uwaga tena nakirudilia vile vile. Lakini mamangu alivyoniambia fanya kazi yako, wewe ni mtu mkubwa, utajua gisi utajiendesha hivi na hivi.
Na ulitoboa kimziki lini? Maana ulisema mtu anapoanzia sio ndio anapotobolea. Wewe ulitoboa kimziki lini?
Mziki nimekuja kutoboa huu mwaka huu 2021.
Na ni kiashirio gani ulichokipata cha kuonyesha kwamba hivi nimeshatoboa, nimeshaingia kwenye channel ya watu wakubwa,
Na mimi mwenyewe tu najua tu, unajua mtu anapotoboa waga anaelewa hapa nimetoboa na ni siri yangu, siwezi nikasema sana ya kihivi na hivyo, hamna.
au ni masponsa hao?
Hamna, na watu wengine tu wanajua huyu ameshatoboa na nini, kwa sababu mimi najijua nilivyokuwa kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti fulani.
Ya, nilitaka kufahamu kwa sababu kila kazi ina changamoto, unajua.
Ya changamoto zipo, hazikosei.
Ya, nilitaka sasa kufahamu tangia umeanzia mziki mpaka sasa ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo?
Changamoto zipo, kama mimi kwa upande wangu kipindi cha nyuma hapa nimeumwa sana tena sana, ila familia ikakaa chini ikasema, unajua wazee wana mambo mengi, wakaanza sijui ambao wamemfanya hivyo sijui ni wanamuziki wenzake sijui nini, yo muziki auache. Yaani changamoto ni nyingi tu, usipokuwa na ule moyo wa kuvumilia huwezi ukafanya kazi.
Kwa hayo magonjwa ambayo uliumwa, sababu kubwa ilikuwa ni mziki ambao unaofanya.
Hamna, sio hivyo.
Yaani ni watu tu walihisi hivyo.
Watu tu walisi hivyo, ila tulivyotembelea tukakuta so yani imeegemea sana upande tuseme wa kifamilia, so kwenye mambo ya muziki. Ndo wakawa kama vile wameachana na hilo swala la muziki, eti muziki ndo umefanya hivi hivi na hivi. Yeah.
Ya, na nitaka kufahamu kidogo kuhusu, kwa sababu ni mwimbaji wa kike na hapa kambini waimbaji wa kike pia ni wengi. Kuna mwimbaji gani ambao unaona kwamba ni tishio sana kwako?
Amna, mimi siwezi sema eti kuna mwimbaji wa kike ambao ni tishio sana kwangu. Hakuna.
Hakuna. Wote unawamudu.
Amna, sisi wote tupo sawa tu.
Mpo sawa. Sasa nikikwambia unitajie waimbaji watano wakali wa kike, wewe unaweza kuanza na nani na nani na nani? Au tufanye watatu
Hamna, wakali wote wapo, anayeimba ni mkali tu.
ambao wewe unawakubali.
Ambao mimi nawakubali. Yeah, ambao mimi nawakubali sasa hivi, sitokudanganya nikae na kitu rohoni. Ambao mimi nawakubali sasa hivi ni Uba, Rebo namba 1 na Madam Teddy.
Madam Teddy kwenye top 3 hiyo.
Ndio hivyo, ndio ambao nimewakubali sana na ndio ambao wanajua kuimba pa kempo.
Wengine ni makelele tu.
Kelele tu, unakuta msanii hata sauti ya kuimba hana, yani ana force tu.
Na ni kufikia mpaka sasa wewe umeshatoa nyimbo ngapi?
Kwa sasa na nyimbo 12.
12 audio na video.
Video ni 9.
Na kati ya hizo nyimbo zote ambazo ni nyimbo yako ipi ambayo iko favorite?
Audio 3. Zote tu.
Zote, no, hata kama mtu unaweza kuwa na watoto 20 lakini kuna mmoja ambaye unampenda sana.
Na zote nimezipenda. Siwezi nikaenda studio nikatoa ngoma ambayo mimi sipendi. Hamna, nimependa na ndio maana nimeamua nitoe.
Na nyimbo zako huwa nani ndo anakuandikia?
Najiandikia peke yangu.
Wewe mwenyewe ndo.
Najiamini. Sana.
Kwa hiyo mimi nitaka unichagulie nyimbo moja ambayo unaweza kaona kwamba hii hapa ni nzuri sana.
Zote ni nzuri. Mimi kwa nyimbo zangu zote siwezi sema eti ni mbaya, hii ni nzuri, hamna.
Vipi kwanza hizo nyimbo zako zote zimeshapostiwa?
Zote zimeshapostiwa ila zimeshapostiwa ila moja ndo sorry, zote zimeshapostiwa.
Na ambayo inakubalika na mashabiki sana ni ipi?
Ambayo inakubalika. Zote zinakubalika.
No, kuna moja hata kwenye ukiangalia hata kwenye zile likes, ma viewers nini, unakuta kuna moja inakimbiza kuzidi zingine.
Zote zinakimbiza tu tuseme.
Basi nataka unichagulie moja ambayo utanipigia kapela tu kidogo.
Moja. Ni hatari ila sauti yangu kwa sasa haijakaa vizuri ila nitaforce tu.
Utaforce. Basi unaweza kujaribu sasa hivi au?
Nitajaribu.
Okay, go ahead.
Ila hii bado ndo imepostiwa kama jana, ndo nataka tu ni yeah.
Haina noma.
Acheni mimi nitambe, naliamsha popo mpaka majogo, nye midomo na washone, kuzuia voko uziwezi bro, oya twende 1 2 2 1 2 1 2 2 1 2 1 2 2 1 2, ora twende 1 by 1 1 by 1 1 by 1. Mziki sio batini batishi, najua kweli mziki ni kipaji wanitishi. Wakati huu wa kulenga kwa manati, usilize kuna ni ama nani alebaki. Mwendo wa mitikasi, watu na wakati, mpira weka chini huku tunahitaji pasi, chezesha vihono, cheza ujigambe, ringisha hiyo nyonga, mzuka utupande. Ya ndo kama.
Da, si nyimbo kali bana. Umesema umeandika mwenyewe.
Ya nimeandika mwenyewe.
Na hii hapa inaonekana kama ni diss. Kuna mtu ulikuwa unamtupia kijembe au?
Amna.
Ni wewe tu umeandika.
Nimeandika hivyo tu.
Na hivi ile akaunti ambayo inakuja na post nyimbo zako ni ya kwako au?
Ni ya kwangu.
Ni ya kwako. Kwenye YouTube unatumia jina gani? Labda mtu ambaye anaweza kaa anataka kufuatilia aweze kufuatilia.
Madam Teddy tu.
Madam Teddy. Na ni kitu gani ambacho unaweza ukawa unataka kutoka kwa mashabiki wako? Maana unaweza kuwa unahitaji kuongea nao au wanahitaji kuongea nao na wewe wasikupate. Sasa nilikuwa naomba uambie kitu ambacho unahitaji kutoka kwao wewe kama wewe.
Kitu ambacho naweza nikaambia mashabiki zangu, wazidi tu kupokea kazi zangu vizuri. Najua wananipenda na mimi nawapenda, ila tuzidi. Kama ni chuki wengine waweke chini, kwa sababu naona hapo mbeleni hapo.
Na plani zako huko mbeleni wewe unapanga kufanya nini kwa?
Plani zangu nazijua mwenyewe.
Labda unaweza ukashare hapa au ni siri.
Ni siri.
Na Kuna wasanii wengi wanaenda nje sana hizi siku. Kuna wasanii wamefanya ngoma na kina Stamina, wakina nani. Kwa vipi wewe tunaenda lini nje?
Mimi kwanza tuseme ugonjwa ndio umenirudisha nyuma kidogo. Ningekuwa nipo sawa sasa hivi ningekuwa sipo hapa. Ila kwa sasa namshukuru Mungu na naendelea vizuri. Ni vitu vya kupanga sasa. Kwa sababu nilikuwa nimeshapanga nitoke. Bahati mbaya ugonjwa ndio ukaja kuvuruga kila kitu. Ndio kwa hivyo.
Ni msanii gani ulikuwa unalenga kufanya naye collab huko nje?
Ni msanii gani? Hamna, najua peke yangu. Sio kila kitu hadi watu wengi wafahamu. Hamna, sio hivyo.
Alafu mimi nataka sasa niambie kitu kimoja, uwe muwazi. Hapa kambini ni msanii gani ambaye akija kuomba collab uweze ukafanya naye kazi?
Wote naweza kufanya nao kazi.
Yaani hakuna yoyote ambaye hauwezi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote hata wale ambao wanaimba makelele unafanya nao.
Nafanya nao. Kuna mmoja anaweza kaimba makelele kufika kwangu, anaimba vizuri tu. Unajua kuna watu wengine wanashindwa kujiendesha. Alafu hapa kwetu camp watu wanajivuruga sana. Yeah. Alafu hivi vya makundi makundi hivi vinabana mtu sana. Yeah. Ndio maana wengi wanashindwa kutoka kwenye kundi kuimba peke yake, wanashindwa.
Kwa hiyo wewe huhitaji management kuimba vizuri.
Fanyaje?
Kuwa kwenye label fulani ambayo uko chini ya miliki, yani mtu kukumiliki wewe.
Sitaki.
Hautaki. Ila management unayo.
Management inayo, unajua kila mtu anafahamu na management wangu yupo fresh. Mimi waga sijisifu kuhusiana na swala la management. Hapa kambini kama kuna ma management upande wa kike, mimi ni namba moja. Management wangu
Management yako ni namba moja mkamili.
namba moja kwa upande wa kike.
Ya basi nilitaka uambie kwa sababu ndo tunakaribia mwisho wa kipindi chetu. Nilitaka uambie mashabiki zako neno moja au mawili, na hao wafuatiliaji wa Herikeymedia hapa, labda uambie maneno mawili matatu hapa.
Mashabiki zangu ambacho nitakachowaambia, nawapenda sana mashabiki zangu, na tuzidi tu na tuombeane kazi iende mbele, ila nimewashukuru sana. Kazi bila mashabiki haiendi. Ya, ndo ambacho naweza nikaongea kifupi.
Sema tu nilikuwa najaribu kumalizia lakini director wangu pale kanishtua, kuna swali kidogo alitaka kufahamu. Vipi Teddy ameolewa?
Kuolewa? Hamna.
Hajaolewa. Na mchumba yupo?
Mchumba yupo?
Yupo. Kwa hiyo tutegemee kadi lini?
Sio sasa hivi.
Sio sasa hivi. Bado unapambana na kazi kwa.
Yeah.
Okay, nafikiri ndo tumemaliza hivi na tukikuhitaji tena.
Mimi nipo tu siku zote.
Okay. Mashabiki wa Herikeymedia na mashabiki wa Teddy, nafikiri ndo mwisho wa kipindi hiki, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Nachokuomba tu usubscribe hiyo channel yetu hapo, maana ndo kama nilivyosema mwanzo ndio support ambayo tunahitaji kutoka kwako, na vitu vingine vitaendelea. Nikushukuru sana wewe ambaye umetizama kipindi hiki, nimshukuru pia director wangu Boaz, na aliyekuwa kwenye mic hapa ni the Manchester Boy Alan Sunshine. Ciao.